Naam, ni siku nyingine mtazamaji wa BonaTV, tunakutana kunako soka la kulevya kutokea hapa BonaTV Sports Lady Salma Rashid Mahomba, kama kawaida nikiwa nipo sambamba kabisa na wachambuzi hapa. Kuna Isike El Capitano mzee wa
Naam, nipe chafu, nikupe safi.
sawa, na Abu Ramadhani Mr.
Ehe.
Court ye masuala yale mazima ya maamuzi magumu magumu tunamtwisha yeye.
Kwa hiyo mshanipa cheo cha Mwakalebela tena.
Tunakutusha yale maamuzi magumu magumu.
Kwa hiyo ndio heavyweight mwenyewe.
The super heavyweight.
Mimi sijasema hivyo.
Ila mambo magumu mazito.
Mambo maamuzi mazito tunapeleka huko.
Eh. Basi sawa, tumepata mtu wa soka la kulevya kubeba mambo yetu mazito.
Asi unajua utu uzima dawa.
Hivi hivi kumbe ni mtu mzima? Basi tuendelee shehe.
Unamwona Sheikh? Bwana, tuko na mengi ambayo tutayaangazia, lakini kubwa ambalo tutaangazia ni mtanange ambao umepigwa jana pale uwanja wa Benjamin William Mkapa, Simba dhidi ya Al Merrikh, na kama taarifa zilivyotoka sehemu tofauti tofauti, mashabiki walizuiliwa, lakini yote kwa yote mashabiki ambao wapenzi wa soka lakini pia wapenzi wa timu zao wa Simba walijitokeza pale nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na kukaa baadhi ya maeneo kuangalia mechi. Dakika 90 zilivyomalizika, mnyama Simba anaibuka kidedea mbele ya Al Merrikh akiwa amepata ushindi mnono kabisa wa goli 3-0, 3-0 tunaweza tukasema hivyo. Kwanza Simba kucheza bila mashabiki na huu ushindi ambao wameupata, hii inaleta maana gani? Kwanza kwako Isike.
Maana ni kwamba ukiwa bora haijalishi mazingira. Ukiwa na timu bora, ukiwa na mipango thabiti, ukiwa mmejiandaa kisaikolojia na mmejiandaa kimwili kabisa na kiufundi, popote unaweza kupata matokeo. Hii imedhihirika kwa klabu ya Simba, uwanja ukiwa mtupu bila mashabiki na kulikuwa kuna watu wachache tu, vikundi vya ushangiliaji ambacho baadhi yao tulimuona msemaji wa klabu ya Simba jana akiwa shabiki kabisa na
Akiwemo
Akianikiza.
akishagiza na hii aliyokadhihirisha kwamba issue ni kuwa na timu bora, kuwa na dhamira ya kweli, kuwa na malengo thabiti na kuwa kitu kimoja.
pale
Kila kitu chini ya jua kimewezekana. Jana Simba amedhihirisha leo, anapata ushindi wa goli 3-0 katika mchezo wa kwanza katika nchi yetu ukiwa bila mashabiki.
Isike, hapo umeelezea vizuri kwa namna yako mchezo ambavyo uliutazama. Nikija kwako Abu, Simba jana walikuwa katika tempo ya chini, tofauti na mechi ambazo mashabiki wanaingia uwanjani, kuna vibe la mashabiki. Hii nayo imechangia Simba kutoa game ya namna ile kwa Al Merrikh ama wapinzani waliokutana nao wale wafuasi wao kucheza game ya namna ile
Tunaweza kusema tunawapongeza Simba, wamefanikiwa kushinda ushindi wa goli 3. Ni ushindi mnono kwenye mashindano ya Champions League. Nadhani baada ya muda mrefu sana ni Simba anapata ushindi mkubwa kwenye ukiachana na mechi kama nitakuwa sijakosea
wa kiasi hiki.
Mbabane Swallows alikuja hapa, amefungwa.
ya Mbabane na kuna Waarabu walikuja hapo wakafungwa goli 3 kwenye msimu wa J Saura.
J Saura.
Walifungwa goli 3, goli za Emmanuel Okwi na Meddie Kagere zinakamilisha goli 3, lakini kwa muda mrefu halijaonekana hilo, imekuja kujirudia jana. Tunaweza tukawapongeza na tukawapa kongole, lakini in terms of tukirudi kwenye swali lako, Simba hakuwa na performance bora sana ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, ukiachana na save alofanya Aishi Manula dakika zile za mwisho wale, free header, mtu anaruka anaenda kucheza. Tukimzungumza Aishi tunaweza tukamweka pembeni kwa sababu hakupata kashikashi nyingi, lakini ukiangalia Mohamed Hussein Tshabalala hakuwa na performance ile ya 100%, Shomari Kapombe na wengineo wengi. Ukiangalia nikikupa nafasi ya kumtafuta man of the match kwenye upande wa Simba unaenda kupata swali gumu sana. Hii yote inachangiwa ni kutokana na kukosa mashabiki nadhani. Chama Miquissone ukiachana na goli alilofunga, Chris Mugalu, unaangalia performance ya mtu mmoja mmoja, huipati ile rhythm ambayo alikuwa nayo dhidi ya Al Ahly.
Ndio. Al Ahly
Kwa hiyo unaona hata kukosekana kwa mashabiki kumeathiri hilo. Mashabiki ambao wana kazi mbili, kuzomea na kushangilia pindi unapopatia. Pindi unapopatia wanakushangilia, unafarijika, unapata moyo kwa kuamini kwamba nimewafurahisha, natakiwa nipatie zaidi ya hapa ili wafurahi zaidi ya hapa.
zaidi.
Unapokosea, wanapokuzomea, unajua kwamba hapa nimekosea, natakiwa nirekebishe ili nipatie. Kwa hiyo nadhani kutokuwa na mashabiki nako kuliwaathiri kiasi chake Simba.
Sawa, kutokuwa na mashabiki kuliwaathiri kiasi chake wekundu wa Msimbazi Simba.
Na hapa tumsikie kocha Didier Gomes Da Rosa mara baada ya kukamilika kwa jambo hili. Alikuwa na kipi hasa cha kuambia wapenzi wa soka hususan mashabiki wa Simba? Tupate kumsikia, tutarejea.
It was good and we scored three times, so everything is good until now, but nothing is done in this group. I think that we need 11 points to reach the quarterfinal. It is our main target, so we need to stay very, very concentrated in this competition. I'm very happy, but the one striker need confidence. It's very important to bring to the free striker the big confidence. And today we have seen after Mugalu missed the penalty against Present, he scored a very beautiful goal today. So I'm very happy for him.
Naam, ni kocha huyo Didier Gomes Da Rosa akiwa na machache ya kuzungumza mara baada ya kukamilika kwa mchezo wao wa jana. Lakini kabla sijatembea hatua nyingi sana, kama nilivyosema hapo awali, mchezo wa jana ulikuwa hauruhusiwi mashabiki, lakini mashabiki wa Simba walijitokeza nje ya uwanja na kushuhudia mchezo huo. Kwa hiyo na sisi BonaTV tulikuwa pale, tukapata nafasi ya kuzungumza na mashabiki, na hapa msikie shabiki wa Simba mara baada ya mchezo ana kipi hasa cha kujinadi na timu yake ya Simba.
Kwa hiyo hata kama sisi watatuzuia sana sana tusije uwanjani, labda aseme timu icheze juu ya bahari, lakini pamoja akisema icheze juu ya bahari, hii hatari. Tunao wachezaji kama ule Luis Kamarade Menino Miquissone,
Anaitwa nani?
yule anaitwa Luis Kamarade Menino Miquissone, yani ni kijana kutoka Msumbiji. Yule kijana jinsi anavyocheza staili yake, hata juu ya maji yule anacheza mpira. Kwa hiyo huko kwenye mchanga haya bahari ya Hindi, hata tuhamishie sisi uwanjani tukacheze bahari ya Hindi.
Maji haya ya kawaida. Hii baba hapa. Ina maana wakiwatoa uwanjani bahari ya Hindi fresh tu.
Kwa timu yetu yani jinsi inavyoonekana huko mbele ya safari, hawa watatuambia hata tusicheze katika viwanja hivi tukacheze hata juu ya bahari. Lakini wachezaji wa kucheza si juu ya bahari, si kama yule pale mtoto unavyomuona Kamarade Luis Menino Miquissone, yule anacheza hadi juu ya bahari na hamna pressure yoyote. Hata kama watasema tucheze mechi ya usiku tuzime taa, tunao wachezaji sio kucheza hata kama kwenye kiza.
Nani anaweza kufanya hiyo?
Si kama Chama yule unaona kabisa anavokaa na mpira muda wote ule pale. Anaweza kucheza hata kwenye kiza na kampasi ya mtu shughuli ile pale, mzee wa kukela yule ndo kabisa. Kaka hii.
Haya bwana, ni maneno hayo kutokea kwa mashabiki. Mashabiki wamekuwa wana maneno, wanakwambia hata gizani, sijui juu ya maji. Hivi jamani, kweli mpira kucheza juu ya maji?
Ameshakwambia Luis Menino
Luis
Kamrade
Made Menino Miquissone
Kamarade Menino Miquissone.
Miquissone.
ana uwezo wa kucheza juu ya bahari. Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka ana uwezo wa kucheza hata kizani.
Ya kweli, lakini ya juu ya bahari mpira au tunapeana boko?
Ni maneno ya mashabiki ambayo huwezi kuwazuia, hasa wakiwa na furaha na timu yao inapokuwa imepata matokeo.
Ndio.
Kitu ambacho nilikipenda kwa mashabiki wa Simba wakupata nafasi ya kuingia uwanjani, lakini walijitokeza kwa wingi nje ya uwanja wa Mkapa kuilaki timu yao, kwa maana wachezaji hata walipokuwa wanatoka nje ya geti la uwanja wa Taifa wanaamini tulikuwa na dakika 90 ambazo tulikuwa tunaipigania timu, hatukuwa nao uwanjani, lakini kumbe walikuwepo na sisi nje ya uwanja.
Uwanja.
Na kwa hiyo naamini hata wachezaji wenyewe wanajua hata kama kuna mchezo mwingine watakwenda Simba kucheza bila mashabiki, watakuwa wanajua kabisa kwamba tunacheza hapa bila mashabiki kwenye huu uwanja, lakini popote ambapo wapo mashabiki wa Simba wako pamoja na sisi, wanatushangilia sisi.
Sawa, mechi nyingine ambayo ilikuwa inachezwa jana katika kundi ambalo Simba wapo ni mechi ya AS Vita dhidi ya Al Ahly, na mechi hiyo ikiwa imemalizika kwa Al Ahly kuondoka na pointi 3 mbele ya AS Vita, huku AS Vita akiwa ameruhusiwa mashabiki na pointi 3 zikiwa zimechukuliwa nyumbani kwake. Hili linakaaje Isike?
Kwanza ni kadiri hatua za mashindano zinavyoendelea ndipo kunaibuka ugumu na matokeo ya kushangaza katika mpira barani Afrika.
Ndio.
Na katika hatua hii mchezo wa nne kwa makundi sasa, kwa kundi A la Simba mpaka sasa kumeonekana kuna sura za matokeo ya kushangaza. Tukumbuke Simba amepata kupata matokeo kwa AS Vita mechi yake ugenini, si ndio?
Nyumbani, yes.
Lakini National Al na yeye akitoka sare katika uwanja wake nyumbani na AS Vita. Lakini maajabu na kweli jana anakwenda kupata matokeo ya goli 3-0 katika uwanja wa AS Vita, huku takriban kuna mashabiki wasiozidi 3,000 wakiwepo katika uwanja ule, lakini bado AS Vita wakiwa katika kiwango cha kawaida sana, kiwango duni sana, dhaifu ile hali kabisa.
Ndio.
Florent Ibenge kocha wao ameshindwa kuwasaidia kwa namna yoyote ile na kuona AS Vita wakipata matokeo ambayo ni mabaya sana. Hivyo kundi lilivyokaa sasa, unaweza kuona kinara wa kundi bado kabakia Simba akiwa na pointi zake 10. Ameshinda michezo mitatu na ametoka sare mchezo mmoja.
Ndio.
Anayemhemea sasa ni National Al ambaye yeye ana pointi takriban 7, ambaye
Al Ahly 7, yes.
7 na ambaye pointi 3 ni hizi alizoziacha hapa kwa Simba
amepoteza mchezo mmoja Dar es Salaam. Unaweza kujua ndio zingefikisha 10 yake kama yeye. Lakini AS Vita na pointi 4. Alishinda na Al Merrikh, akadraw na National Al na amepoteza mechi na Simba amepoteza mechi na National Al, si ndio?
na Simba.
Ndio.
Kwa na pointi 4 na pointi moja pekee Al Merrikh anayo kwa sare na Simba.
Al Merrikh,
Hivyo kundi hili kwa taswira ya juu kwamba hili ni kundi ambalo kuna timu tatu zina uwezo wa kufuzu moja kwa moja. Simba anaongoza kwa pointi 10, National Al na AS Vita.
Al Ahly na AS Vita.
AS Vita na pointi 4, mchezo unaofuata anakuja Dar es Salaam katika dimba la Benjamin Mkapa kukabiliana na Simba Lunyas, na kama Simba anapata sare tu atakuwa ametiki kwenda hatua inayofuata.
Point moja hiyo.
Na hapo kwa AS Vita namuona kwenye maisha magumu sana Florent Ibenge kama atashindwa kufuzu kwenye hatua inayofuata. Kwa maana unaenda kuwa msimu kama sio wa pili ni watatu mfululizo. AS Vita hawavuki kwenye hatua ya makundi.
Makundi.
Msimu wa nyuma yake kabla wa msimu huu ulioisha ambao Simba alivuka kupitia AS Vita, kocha akiwa Florent Ibenge.
Ibenge.
Msimu uliopita AS Vita kufanikiwa kwenda hatua ya robo fainali, na msimu huu tiketi yake anayo Simba yule yule, kwa maana mchezo wa Simba Dar es Salaam ndio unaenda kuamua hatima yake kwamba anakwenda nje ama anasalia kwenye kinyang'anyiro cha kupigania kwenda hatua ya robo fainali. Na Simba wasijipe matumaini kwamba wamepita moja kwa moja, kwa sababu ukipiga kwa hesabu za kawaida zinawezekana. Kama AS Vita atakuja kuchukua pointi 3 hapa jijini Dar es Salaam, pointi 3 kwa Mkapa.
AS Vita akija kuchukua point 3 kwa Mkapa.
Kama atakuja kuchukua pointi 3 kwa Mkapa, ina maana atakuwa na pointi 7 ambazo atakuwa sawa
Ndio.
Na National Al.
na National Ahli.
National Ahly.
Na hatujui National Al na Merrikh itakuwaje.
Kama National Ahli na El Merreikh itakuwaje? Ina maana kwa matokeo yoyote, ina maana Simba anatakiwa apate pointi 3.
Yoyote.
Hata National Ahli kama atafungwa na El Merreikh, ina maana atakuwa amebaki na pointi 7 zake zile zile. Watakuja National Ahli atakuwa anakwenda mchezo wa mwisho dhidi ya Simba, huku AS Vita akiwa anakwenda kucheza fainali yake dhidi ya El Merreikh.
Al Merrikh.
Na unaamini kabisa kwa performance ya El Merreikh, huamini kama AS Vita wakiwa wanataka jambo lao wanaweza kuwazuia, na sioni namna gani Simba anavyoenda kupata matokeo Misri.
Wanaweza kukushangaza lakini.
Kwa hiyo naona nafasi pekee ya
Kwa nini una hofu hiyo?
Hivi
hofu yangu
Wakati
Misri pagumu
inaniambia
AS Vita kapata sare pale.
sana eh?
ni kweli
Kapata sare katoka na alama moja pale.
tunazungumza hivyo, ni kweli, lakini napata nawia kusema, yani inaniwia mgumu kusema, sio kwamba hawezi kupata sare pase,
Ugumu.
Hata matokeo chanya anaweza kupata pia.
lakini mazingira naona ni mazingira magumu zaidi kwenda kupata
Kwa sababu gani
Yaani ugumu nini
matokeo.
magumu?
Ugumu
unaouona?
Ugumu unapatikana wapi?
unaokuja, mechi ya fainali ya Al Ahly inakuwa ni mechi dhidi ya Simba,
Sawa.
Mechi ya mwisho kwa makundi.
mechi ya mwisho kwa makundi, kwamba anatakiwa mmoja apite kati ya Simba na National Ahli. National Ahli yuko nyumbani, siamini game plan yake itakuwa kama ni game plan dhidi ya AS Vita.
Ya maana kwamba ya mechi ya jana au ya ile iliyopita ya sare.
Naamini ya mechi ya sare, nazungumza mechi ya sare, na timu kubwa huwa ina react kwenye matokeo makubwa kwa vyovyote.
Hiyo itakayokuja.
Jana National Ahli ilikuwa inatakiwa kuonesha kwamba wao ni wakubwa Afrika, na ndio kilichotokea. Sio kwamba nilikuja nikaangalia, sikupata nafasi ya kuangalia pase kwa sababu nilikuwa kwenye majukumu ya kikazi kuangalia moja kwa moja, lakini nilikuja kuangalia highlight, niliona ile reaction ya timu kubwa.
Sawa.
Ndani ya dakika 90 AS Vita wakupata nafasi ya kupiga shuti on target hata moja, walipiga shuti off target shuti mbili. Unaenda kuangalia AS Vita alielemewa kiwango gani, kwamba National Ahli aliamua kureact kama mkubwa, na alikuwa na wachezaji watano ambao walikutwa na COVID.
Alikuwa na jambo lake.
Kwangu mimi bado naamini Simba wana uwezo wa kupata matokeo eneo lolote barani Afrika kwa sasa. Kwenye kundi lao popote.
Simba wana matokeo, wana uwezo wa kupata matokeo kokote. Kwa sababu gani?
Jambo la kwanza ambalo la favor.
Wana mchezo na AS Vita, wana mchezo na Al Ahly.
Na tuzungumza mchezo mmoja kwa moja wa National Al ambao ndio mchezo wa ugenini. AS Vita sasa anakuja Dar es Salaam hii, na hata AS Vita ana uwezo wa kupata matokeo chanya hapa Dar es Salaam. Hilo ni lazima tukubaliane kwanza.
Ndio.
Kwa sababu Simba nimegundua safari kwa msimu huu, ukitaja timu tano ambazo zimekuwa favorite kwenye mashindano yote ya klabu bingwa bara Afrika, lazima uhitaji na Simba mojawapo.
Tunakubaliana hiyo.
Timu ambayo imeshinda michezo yote ni Mamelodi Sundowns ambayo ana pointi 12 mpaka sasa.
12, yes.
Ukiangalia Wydad na Simba na pointi 10 pekee, ndio timu pekee ambazo zina huo Wa kukusanya pointi hizo.
10.
Hiyo ni factor ama sababu ya kwanza kuanzia Simba na National Al. Simba anaweza kwenda kupata matokeo iwe sare hata kushinda pia, kwa sababu AS Vita kapata sare Arabuni na kaenda kapigwa kwake. Kwa hiyo chochote kinawezekana, kufungwa na kushinda na sare.
Kwa Simba anaweza akafunga kwa Mkapa afu akaenda kumaliza game yake kwa Al Ahly.
Sababu ya pili anaweza akashinda mechi zote pia Simba. Sababu ya pili Simba anaweza kwenda kuwa timu sumbufu kwa National Al ni kwamba Simba ana uzoefu wa kucheza kwenye maeneo mawili, kucheza na mashabiki na kucheza kutokuwa na mashabiki. Amekwenda AS Vita bila mashabiki apata point.
Ndio.
Amekwenda Arabuni Sudani bila mashabiki amepata point. Na Tanzania na mashabiki amepata point na National Al. Kwa hiyo ana uwezo pia wa kuitumia sababu ya jana kushinda mchezo bila mashabiki akaenda kutumia pia Arabuni. Lakini tu wa kweli kuchukua tangu COVID imekuwa kubwa.
Tu wa kweli sasa.
Unajua, iangalie National Al, kuna uchovu fulani wanao kutoka kwenye mashindano ya klabu bingwa duniani kuja moja kwa moja kuja kwenye ligi ya klabu bingwa Afrika, moja kwa moja wanapambana kwenye ligi ya kwa Misri, na wenyewe pia kuna namna fulani, kuna wachezaji wao hawajapata muda wa kupumzisha miili
Wa kupumzika.
Isike sija
kibinadamu. Kwa mimi kwenye hili kundi Simba ongozi kwa bahati mbaya ni mipango thabiti, mwalimu amekuwa anatimiza wajibu wake, wachezaji wanapokea mbinu za mwalimu vizuri, hivyo sitatembea na bango mtaani kuona Simba kapata matokeo Arabuni hata kidogo.
Ana tumalizie nani leo Abu.
na Isike na kumalizia hapo hapo dakika moja.
Ila pia anaweza kufungwa.
Dakika moja iko hivi.
Sionekana kama
Sekunde.
Sina maana Simba hawezi kupata matokeo,
yeah.
Una maana gani?
ila nafasi ya kupata matokeo ni finyu. Kitu ambacho tunaweza kuwasifu Simba msimu huu ni amerekebisha kwenye mechi za away. Sio amekuwa bora kwenye mechi za nyumbani, hapana, amerekebisha kwenye mechi za away.
Za away.
Msimu ambao Simba anafuzu kwenda hatua ya robo finali, Simba alishinda mechi zote nyumbani, alifungwa mechi zote za
Ya robo finali za nyumbani, kafungwa mechi zote za ugenini,
Away.
ugenini.
goli takriban 10 na 10 plus, kwa sababu alifungwa 5 5 2, akafungwa 2 na JS Saoura.
Kwa hiyo 13,
Kwa hiyo ilifika goli 12 plus.
12, unaona goli 12 ugenini, lakini mechi
Lakini msimu huu mechi 6 Simba kafungwa goli moja. Yaani hiyo ni factor nyingine.
unaona
Kwenye makundi mechi 4 hajafungwa hata goli moja.
lakini tukirudi
Ogopa sana hiyo timu
kama nitakuwa sijakosea, Simba ndio timu pekee ambayo haijaconcede goli mpaka sasa kwenye hatua ya makundi, lakini ndio timu iliyofungwa
kwenye hatua ya makundi. Na ukianza preliminary walifungwa goli moja tu.
Goli moja.
Na ule mchezaji pia yuko Simba, kwa ile goli limefutwa kule.
goli chache zaidi. Unaona? Kwa hiyo
Perfect Chikwende. Kwa goli limefutwa kuna balaa.
tunaweza kusema Simba ameimprove kwenye mechi za away, lakini nayaona mazingira mafinyu ya kupata matokeo wakati National Ahly wameamua kureact kama wakubwa.
Mechi itakuwa ngumu, jibu ni hilo.
Sawa, anaona Simba itakuwa na wakati mgumu wakati Al Ahly.
Kwa hiyo cha kufanya ni kumaliza hapa hapa nyumbani tu.
Kwa hiyo cha kufanya
Ni wamalize mechi ya AS Vita nyumbani.
sawa, na sisi tushamalizana na swala la Simba kwa sababu tukisema tukae hapa kwenye Simba tutakuwa hatuondoke. Lakini pia Simba leo alikuwa na jambo lao.
Hivi tumemalizana nao? Ndio tumemalizana nao hivi?
Tumeshamalizana na mechi ya jana.
Huko barani Afrika.
Au una jambo
Tumerudi.
Kwa hiyo yaani ulivyoniambia tumemalizana nao alafu hapo unasema Simba.
tena? Tumemalizana na mechi ya jana, shekhe.
Okay, Sheikh, nimekuelewa Sheikh.
Wewe namna gani?
Aya, twende mama yake.
Sawa bwana, Simba wamekuja na mpya, wamekuja na tuzo mpya na wameanza kutoa tuzo kwa mwezi ule wa pili, mwezi wa Februari, mwezi wa wapendanao, mwezi wa makopakopa. Na Louise alisema nani anaitwa Louise nani?
Luis Camarade Menino Miquissone.
Luis Kamalade Menino Miquissone.
Miquissone. Sawa, ameondoka na kitita cha milioni 1. Abu, ulikuwepo, tuhadithie ilikuwaje hasa?
Kwanza ni jambo zuri ambalo Simba amekuja nalo. Wameingia partner na Aluminium, wanaitwa Emirates Aluminium Profile.
Emirates.
Sawa.
Hawa ni watengenezaji wa vifaa vya aluminium vyote vya majumbani. Kwa hiyo wameingia partner na Simba, kwa maana wao watakuwa wanatoa tuzo ya mchezaji bora wa kila mwezi.
Kila mwezi.
Kwa maana wameanza na mwezi wa pili Luis Miquissone, wamesema iliwawia vigumu kumpata mchezaji bora wa mwezi wa pili. Kwa hiyo wakaamua kumchukua mchezaji bora wa mchezo wa National Al Ahly dhidi ya Simba, na sio kwenye mchezo, alikuwa mchezaji bora wa mchezo ule tu, alikuwa mpaka mchezaji bora wa wiki kama nitakuwa sijakosea wa Afrika, na ndo goli lake lilichukua goli bora la wiki.
Al Ahly. Ndio.
Kwa hiyo wakaamua kumpa tuzo ya mwezi Februari kutokana hakukuwa na hizo taratibu, lakini taratibu ambazo wameziweka sasa, wana mtu anafanya analysis ya viwango vya wachezaji, statistics na vitu kama hivyo pale Simba. Kwa hiyo huyo mtu atawasaidia kufanya hivyo vitu, ataleta majina ya sozidi matatu kwa mashabiki.
Matatu.
Wale mashabiki kupitia peji za mitandao za Simba watapiga kura.
Okay.
Watapopiga kura, mchezaji atakayeibuka kinara kati ya wale watatu ndio atakuwa mchezaji bora wa mwezi huo. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni jambo zuri ambalo wamekuja nalo Simba.
Hivi mashabiki hawezi kupendelea eh?
Ya, kwa maana kwamba kupendelea kwa maana. Yaani wao watachagua kama mashabiki, sio kiufundi. Watu wa ufundi watatengeneza majina matatu ambayo yatakuwa ni finalist.
Oh.
Ambayo yoyote ana deserve.
Alafu yatachukuliwa sasa. Hapo mashabiki ni ule utashi sasa. Hapo ni mahaba, mapenzi. Yaani ile kule kujisikia kwaru kwaru na mchezaji gani ambaye wewe unajivunia. Lakini hili kwangu mimi, Abu amezungumza vizuri sana, yeye alikuwa shuhuda wetu pale. Naendelea kusema kwamba Simba wanaendelea kuonyesha ni namna gani wanatakiwa uwe klabu kubwa. Hawajafikia kwenye klabu kubwa, lakini kila tunaita leo Simba unaona wanapiga hatua mguu mmoja kwenda mbele.
Kila wanaonyesha.
Kuwa sasa na tuzo ya mashabiki. Sasa hii ni mashabiki wanashiriki hatua moja kwa moja ambao wenye timu yao wanajisikia furaha kushiriki. Lakini kumeingia partners hapa, masuala ya kibiashara unazungumza, si ndio? Maana yake masuala pia ya kifedha, unaelewa?
Na maana sio wao watakaotoa ile pesa.
Kwa hiyo maana yake kuna milioni 1 zitakuwepo kwa kadiri inavyowezekana kwa kila mchezaji, ni uchumi. Na ukichukua ile hadhi status ya klabu, unajua peji zao zitakuwa na umma mkubwa ambao watashiriki kwenye ule mchakato. Kwa hiyo maana yake, umeelewa?
Na ni mchakato wa siku 3 walisema.
Siku tatu tu
Kwa hiyo watu watakapofurika kwenye mitandao, maana yake
Utakuwa siku 3 kila tarehe 5 ya
ya kila mwezi,
Simba watajiongezea eneo kubwa la kibiashara, kiuchumi, lakini pia hadhi tu ya wachezaji wao. Unaelewa? Kwa hiyo kuna vilabu vingi katika ukanda wetu hasa Afrika Mashariki ambao ndio ukanda wetu uko nyuma nyuma kidogo.
na kutakuwa na competition pia.
Kuna mambo natakiwa tumpe kongole Simba, AS Vita, TP Mazembe, lakini wenzetu vilabu vingine vya Tanzania, Kenya na Uganda wana kitu cha kufanya kwa Simba. Anasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni.
Na kwenye kumalizia hapo Salma, wametambulisha tuzo hiyo. Kila mwezi atakayekuwa anashinda atapata tuzo kutoka Emirate Aluminium Profile.
Hao
Baada ya hapo atapewa kitita kisichopungua milioni 1 taslimu ambacho
Moja ila akizidi.
kuzidi sijui, lakini alisema milioni 1 ambayo mchezaji wa kwanza Luis Miquissone alikabidhiwa pale na wanahabari wote tuliona.
Hiyo kisichopungua, ila kinachozidi inawezekana itakuwa mlishuhudia.
Kitu kingine cha kuwasifu Simba baada ya hii, kwa sababu amesema ameingia mkataba wa kumalizia msimu mpaka mwisho wa msimu, wataenda kuangalia mkataba una faida gani.
Sawa, tumalizie hayo mpaka mwisho wa msimu.
Kama utakuwa na faida
Tembea.
Utaongeza
wataendelea tena, kwa sababu kuna kipengele cha kuongeza mkataba na wanaweza wakaboresha ikawa zaidi.
cha kuongeza mkataba
Kitu kingine ambacho naweza kuwasifu na kuwapongeza
kwenye maboresho, naweza nikaona pia kitita kitakuwa kimepanda
na
Ya, mimi
kwenye maboresho.
kitu cha kuwapongeza
mwenyewe binafsi milioni 1 kwa mchezaji wa Simba niliona kwa kwanza sio vibaya, lakini nafikiri wanahitaji zaidi hapo mchezaji wa Simba alipofikia.
kitu cha kuwapongeza Aluminium na Simba kuingia partner ya baada ya mwisho wa msimu kuna MVP, kwa maana overall player wa msimu ambaye yeye atapewa tuzo na kitita cha milioni 5.
5.
Unaona, hii ni hatua nyingine ambayo wameipiga Simba, na Manara ametuthibitishia pale msimu huu watakuwa na more Simba Award ambazo zitakuwa zinahusiana na management ya Simba. Lakini ukiachana na management ya Simba, kuna huyu mchezaji wa mashabiki naye atapata usiku ule ambao watakuwa wanapata tuzo, naye atapata tuzo pale pale na kitita chake cha
Sawa.
Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia kwa kuna MVP wawili, MVP wa mashabiki na MVP wa team sasa kwa ujumla.
milioni 5. Na inawezekana kwa sababu
Si ndio? Maana yake kama huyo akiwa na mfano MVP wa mashabiki labda akawa Salma Muhomba, lakini MVP wa taasisi akawa ni Abu Ramadhani.
Katolewa na mashabiki.
Maana yake tunaweza tukapata ma MVP wawili kwa Simba, au itakuwa MVP na inakuwa join wana au watu.
Inakujaje isike? Wanaweza wakawa wawili. Kwa nini?
Sasa nyumba moja inakuwa na MVP vipi wawili?
Kwa sababu MVP wa msimu wa club atachaguliwa na watu wa ndani wa club.
Katika mfumo ule ule ambao tunaufahamu.
Katika atachaguliwa na watu ndani ya club.
Na huyu MVP
Lakini MVP huyu watakuja watapendekeza majina matatu. Let's say mfano MVP wa club amekuwa Joash Onyango. Kutokana na statistics na kitu chake, unajua humu ndani kutakuwa hakuna mapenzi, ni takwimu tu.
Takwimu zinaongea, namba zinaongea.
Lakini zitaongea. Lakini kwenye takwimu ambazo zimekuwa bora, labda tuna Joash Onyango, tuna Luis Miquissone na Aishi Manula.
Aishi Manula.
Amekuja nje. Mashabiki hawatoangalia takwimu, mapenzi yao tu wametuma wakapige kula kwa Miquissone au kwa Aishi Manula, na huku amechukua Onyango.
Kwa Onyango.
Kwa hiyo unaenda kushuhudia Aishi Manula akiwa MVP wa mashabiki huku, na hiyo inatokea sana.
Ndio.
Sawa, lakini pia hayo ni mambo ya Simba.
Okay.
Tukiwa tumeachana na wekundu wa Msimbazi Simba, timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars hapo kesho watashuka dimbani kwenye mechi nyingine ya kirafiki dhidi ya jirani zetu Kenya. Mechi ya mwisho ya kirafiki, Kenya waliibuka na ushindi wa goli 2 huku Tanzania tukiwa tumepata goli 1 pekee.
Mchezo wa kirafiki huu, lakini pia kuna michezo mingine ambayo ipo kwa sasa kwenye ratiba, mechi na Equatorial Guinea, lakini pia mechi na Libya. Kwa uchache tufanye nini kama Taifa Stars, lakini pia tufanye nini kuelekea hii michezo ambayo ipo katika kufuzu AFCON?
Kwanza michezo ya kirafiki mara nyingi sisi tuna changamoto moja, tuna mwalimu mpya kwenye timu ya taifa na Kim Poulsen, huyu Mpoland, Mdenmark.
Kim Poulsen.
Na mchezo wake wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Kenya ambao umepita, tulipoteza kwa goli 2-1. Mimi michezo ya kirafiki kama hii huwaga sijaji sana matokeo moja kwa moja. Naweza kwenda kuiangalia timu ambavyo inafanya, timu ambavyo inaweza kucheza, inavyoonyesha karakta yake uwanjani, timu inavyo switch kutoka kwenye mfumo mmoja kwenye mfumo wa pili, mwalimu anavyofanya selection ya wachezaji, mwalimu anavyofanya sabu, mwalimu ambavyo yeye anapia na wachezaji wake. Nilikuwa kitu nakitizama kwenye mechi ya kwanza tulipoteza, lakini mchezo wa pili wa kesho tarehe 18 naamini kutakuwa kumeongezeka wachezaji, hasa wachezaji wa Simba ambao wamemaliza mchezo wao jana. Wao ni moja kwa moja wanakwenda kuungana na timu ya taifa nchini Kenya kwenye
Ndio.
Yeah.
maandalizi ya mchezo huo, lakini naamini pia sura ya kikosi cha kwanza cha mechi ya kwanza kinaweza kubadilika pia. Hiyo maana yake mwalimu atakuwa na mawanda mapana au ana kina kirefu cha kuvua wachezaji wa kwanza kikosi cha kwanza. Binafsi naamini mchezo huu wa pili utakuwa una dira nzuri zaidi kuelekea mechi dhidi ya Equatorial Guinea tarehe 25 mwezi huu na tarehe 28 hadi 30 mchezo wa pili ni Libya anakuja Tanzania hapa kuwapatia kwenye nafasi ya kufuzu AFCON, tukiwa tuna pointi 4 kwenye kundi letu.
Na
Mwenzetu ana pointi 6, ana pointi 6 Equatorial Guinea, huku Libya, mwenzetu Tunisia akiwa ana pointi 10 ambaye inaonekana kama kafuzu, si ndio? Kwa hiyo maana kuna Libya, Tunisia juu, anafuata Equatorial Guinea, Tanzania na Libya wanatoka
Tanzania.
Na Libya.
tunafuata. Kwa hiyo ni mechi muhimu kwa kujiandaa. Mimi binafsi naamini mwalimu atafanya kitu.
Kwa uchache sana bu.
Na kitu kizuri zaidi ni wachezaji wa Simba wanaondoka leo, wanaenda kuungana na timu, kikosi ambacho nadhani mwalimu ataenda kupata option nyingine zaidi.
Yeah. Yeah. Watu 10 ise.
Watu 10 ni watu wengi sana, na overall ya wachezaji wa Simba kama alivyosema Isike wamepiga hatua kubwa sana.
Yeah.
Simba ina wachezaji 18 ambao wanakwenda kwenye
Sana.
Wanaenda kwenye majukumu ya kitaifa.
mataifa kuyatumikia majukumu ya timu zao za taifa. Kwa hiyo mwalimu kupata watu 10 ina maana atakuwa anaangalia kwenye maeneo gani na gani, na kuna actually kuna maeneo ambayo unaona kuna wachezaji wa Simba moja kwa moja wanaenda kuingia
Sure.
Wanaingia.
kwenye kikosi cha kwanza.
Yeah.
Let's say naamini sana kwenye uwezo wa Juma Kaseja, lakini kwa sasa tukizungumza Tanzania 1, no doubt no ubishi, hata Juma mwenyewe naamini ukienda ukiongea naye kwa siri atakwambia Aishi anamtoa
Sasa goalkeeper.
Aishi.
jasho. Kwa hiyo ukiangalia fullback zote mbili, umuone nani anaweza kumweka nje Mohamed Hussein, umuone nani
Simba.
Zimbwe.
anaweza kumweka nje Kapombe.
Kapombe.
Kwa hiyo nadhani kuna maeneo ambayo wachezaji wa Simba wanaenda kuongeza kitu direct. Kwa hiyo tutegemee timu kubadilika kwenye mchezo wa kesho, hata kama wachezaji wa Simba wasipocheza, lakini naamini kutakuwa kuna mabadiliko kiasi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Equatorial Guinea.
Sawa, tutegemee mabadiliko na kocha Kim Poulsen yeye atachagua upi chuya na upi mchele. Moja kwa moja tuende kimataifa zaidi, na hapa nikuletea matokeo ya UEFA Champions League. Kulikuwa na mchezo wa Real Madrid dhidi ya Atalanta.
Atalanta Bergamo
Na mechi hiyo ikimalizika kwa ushindi wa 3-1.
3-1.
Sawa.
Madrid wakiibuka na ushindi hapa.
Mbona unacheka wewe?
Kwamba mimi binafsi napenda no, napenda timu kubwa ziende kwenye hatua kubwa.
Au timu yako imeshinda?
Napenda hicho kitu. Ingawa sifungi mlango wa timu zingine kufanya kama surprise package.
Ndogo.
Kwa hiyo kwangu mimi naitizama yani mazungumzo ya UEFA, lakini mchezo wa pili, mechi nyingine ilikuwa ni kati ya timu ya Manchester City dhidi ya Borussia Mönchengladbach. Unaona, kuna Man City wanapata clean sheet ya pili kwenye mashindano haya katika hatua hii, wanashinda 2-0 tena.
Mpaka ule ushibe.
Unajua, kwa hiyo maana yake ukitazama Man City anakwenda 16, anakwenda hatua ya robo finali, Madrid anakwenda hatua nusu robo finali. Ni timu zenye hadhi ya hiyo hatua, unajua. Mashindano yanakuwa na msisimko mkubwa, lakini kwa mchezo wa jana hongera sana kwa Madrid. Zidane naona taratibu timu inaanza kurudi kwenye ile hali ya ushindani kwenye klabu bingwa barani Ulaya. Benzema anafunga goli, Sergio Ramos anafunga goli kaka mkubwa, lakini Asensio pia anafunga goli. Na hivyo hivyo kwa Man City, Kevin De Bruyne na Gundogan mchezaji bora wa mwezi miwili mfululizo katika EPL, anaendeleza umwamba wake, anapiga goli pia. Ni ishara kwamba robo finali tunaangalia timu nzuri sana.
Sawa, lakini pia leo kuna ratiba huko huko UEFA Champions League. Bayern wao watashuka dimbani dhidi ya Lazio, huku Chelsea nao
Si dhidi Atletico de Madrid.
Atletico, Chelsea
Chelsea kwa nyumbani dhidi ya Atletico de
na Atletico ndio.
Yeah, Chelsea dhidi Atletico Madrid.
Madrid. Huyu
Sawa.
Au imekuponza ile Atletico de Madrid.
ananyambua tu Kilatino, anaongea Kilatino kidogo, Kimekiko.
Kumbe umepita huko kwenye Kilatini Latini.
Kimekiko Mekiko Kilatini kinaenda hivyo.
Sawa, haina shida.
Mchezo wa kwanza uliisha kwa goli 1-0. Atletico alifungwa.
Nategemea kuwa na mchezo mzuri sana. Nadhani Atletico aliathirika na kutokuwa Wanda Metropolitano kwa sababu ni dimba ambalo limekuwa gumu sana kwa watu wengi wanaoingia hasa kwenye michuano ya UEFA.
Sawa.
Mchezo ulichezewa Roma. Sasa hivi wanakwenda ugenini wakiwa hawana cha kupoteza, tayari wako nyuma kwa goli moja. Kwa hiyo siamini kama El Cholo, kwa maana Diego Simeone anaweza akabaki tena nyuma kwa kuwasubiria Chelsea waje ili nanili. Kwa hiyo naamini anakwenda kufunguka kwa asilimia kubwa ili apate matokeo na anatarajia kuona mchezo mzuri zaidi. Bayern dhidi ya Lazio, sioni nini kinachoweza kumzuia Bayern kabisa. Mimi ukiniambia
Kwa tuna beti hapo.
Tena mchezo wa kwanza alikula 4
prediction yangu mpaka dakika hii,
Sawa.
huyu. 4-1 Lazio.
alikula 4-1.
Lazio.
4-1 Lazio alikula 4-1. Oh, na leo anakwenda Ujerumani.
Kaka mkubwa na leo anakwenda Ujerumani.
Ehe, tumalizie hapo, tumalizie.
Mimi ukiniambia mpaka dakika hii sioni timu ambayo imekuwa kwenye best performance kama Bayern, Chelsea, Man City.
Yeah.
Ndio timu ambazo naziona zinakupa at least uwiano wa kwamba zinaweza kwenda kucheza fainali.
Haya, Abu, tumalizie hapo. Sawa bwana, mpaka kufikia hapo mtazamaji wa Soka la Kulevya, hatuna la ziada. Sports Lady Salma Rashid Mohomba sambamba kabisa na Isike, bila kumsahau Abu Ramadhani. Tukutane wasaa mwingine, asante.
Betri.
Hello.